Salimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu. Ninawapa karibu nyote wasikilizaji ambao munakwenda kunisikiza kwenye channel hii. Acha neema ya Kristo iwe pamoja na ninyi. Tunawapa karibu ya dhati kwa kipindi hiki. Nimekuja nanyi ili kwamba tupate kubarikiwa pamoja. Magharibi ya leo natumaini kwamba itakuwa magharibi ya baraka, magharibi ya miujiza kwa kila atakayesikiza ujumbe wa leo. Nataka niongee teme ambayo inasema kitu kilicho chako kitabakia chako tu. Kitabu cha Kutoka sura 2 mlango wa kwanza. Kitu kilichokupotea kitakurudilia, maana ni chako. Nakuja kumwambia mtu mmoja, kila kitu kilikupoteaka kwa maisha yako kitakurudilia. Haijalishi ni ndoa, haijalishi ni watoto, haijalishi ni mke wako, haijalishi ni business yako, haijalishi ni relation zako za maana, lakini zikapotea, na kuja kuzirudisha kwako magharibi ya leo, na uzipokee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Kitu kilikupoteaka kabla tumalize mwaka huu wa 2025, Bwana atakiweka kwa mikono yako. Usiogope vita uko napitia, usiogope majaribu uko napitia. Vile vita havitakuua, lakini vinakuja vikukamilishe, vikupe matumaini, sababu hakuna ushindi bila vita. Ukikataa jangwa, unakataa Kanani. Wote mashujaa wa Biblia, jua itwe mashujaa, kuna parcours waliipitia. Na wewe katika imani ya wokovu hautabrile maetape. Lazima kwanza upite ku escalier ambazo zitapermettre wakuite shujaa. Hautabrile etape ya wokovu, itabidi urespecte condition. Bwana akubariki wewe msikilizaji ambaye unanisikiza hii magharibi ya leo. Ninaamini ya kwamba pamoja na Roho Mtakatifu Bwana atakurudishia kila kitu ambacho kilipoteaka kwa maisha yako. Inawezekana ni huduma ilikupoteaka, inawezekana ni ndoa au mchumba vilipotea. Kabla tumalize mwaka, Bwana atakiweka kwa mikono yako. Mtu mmoja aseme amen. Huyu baba alikuwa Mlawi, na alipotaka kuoa akaenda oa Mlawi, sababu alikuwa mtu wa kabila lake, na hiyo ilikuwa utaratibu ya wana wa Israeli. Hawangeoa kabila lingine isipokuwa kabila lao. Na walipooana wakazaa watoto, na hao watoto wakawa Walawi. Nataka nimwambie mtu anayenisikiza, kila mtu ambaye atakaa karibu yako kama mchumba au mke wako, ukatae uitike, watoto ambao mtazaa watachukua kabila lako kama baba. Na huyu baba akazaa watoto, na wakati wa Israeli ilikuwa kwa wakati ngumu. Mungu alitafuta mtu ambaye Ataokoa taifa lake kuwatosha Misri waende katika nchi ya ahadi aliyomwapia baba yao Abrahamu. Manabii hawangewaokoa, sheria haingewaokoa. Israeli wakapotea miaka 400 katika utumwa. Ilipofika wakati Mungu anatafuta kuwatoa, Mungu akajichagulia mtu ambaye atawatoa taifa la Israeli kutoka Misri waende Kanani. Musa akatokea katika mazingira mabaya ya kutatanisha. Kwa nini azaliwe kwa yale mazingira? Paske Musa ni hero wa jamaa, hero wa taifa. Hangezaliwa kiurahisi, ilibidi azaliwe katika mazingira mabaya ya shida, ya vita. Na kila wakati katika maisha yako ama katika huduma zako, ukiona unapitia vita vikali, jua kwamba wewe uko hero na wewe njo mkombozi wa taifa au jamaa lako. Sababu moja, shetani haezi piga mtu ambaye hana maana. Kuko watu wanasemaka no, mimi nashukuru Mungu juu mwaka iliisha sikuibiwa. Barakuya angalia wewe mwenyewe uko unashuhudia, hauna hata kinga, hauna hata gari. Sa shetani angekuya kuiba nini mnyumba yako na hauna kitu? Shetani anapigaka watu ambao anaona hawa watu wana nyota iliyo juu, nyota iliyo kubwa. Musa alipozaliwa, kuzimu ikajua kwamba mwenye anakuja njo mkombozi wa taifa. Ikaanza fanya vita na Moizi. Bahati ya Moizi, alizaliwa na mama mwenye maono, tofauti na mama yake na Yesu. Mama yake na Yesu hakupata maono ya kumficha Yesu au ya kumkimbiza Kristo. Mama yake na Yesu alisubiri malaika mtokee awashitule njoo akimbize mtoto. Lakini mama yake na Moize ni mama mwenye revelation, alipata ufunuo, akajua sheria iko ngumu, watoto wa kiume wote lazima wauawe. Na Musa ni mtoto ambaye alizaliwa ana umbo nzuri sana wa kutamanika kwa macho. Mama akasema haitawezekana. Mama akamficha muda wa miezi 3, lakini haikuwezekana. Mama akaazimu amtengenezee Moizi kisafina, akakipaka lami, akamficha, akampeleka ndani ya bahari. Kule kubahari kulikuwa imbu, kulikuwa vitu vya kumzuru Musa apoteze uzima, lakini kwa sababu ni mtoto wa ahadi, ni mtoto ambaye iko mpreparation ya kuleta ukombozi, maadui wake imbu, maadui wake mamba hawangemkula, kwa sababu amekuja ili alete ukombozi kwa taifa. Nakuja kukutangazia kwamba kila mtu ambaye iko nafanya vita juu ya maisha yako apate kukuangamiza na kutabiria kwamba hata kuweza, sababu wewe njo mkombozi wa taifa, wewe njo mkombozi wa jamaa. Mupe Bwana utukufu,
Amena.
mupe Bwana utukufu.
Amena.
Nataka nimwambie mtu mmoja, ukiona vita vyako ni vingi katika maisha ya kiroho au ya kimwili, Jua kwamba wewe njo msaada kwa taifa. Hakuna mimba ya mama yake na Musa ikaleta discipline, paske hapakuwake vision bila discipline. Mimba ya mama yake na Musa ikakrea discipline mu nchi ya Misri. Watu sawa na kutupaka, wanazani kwamba utaenda angamia, njo watu wale. Kumbe Mungu ataenda inua maisha yako juu, na kesho wale waliokutupa watageuka wa protokole juu yako. Na kuja kumwambia mtu mmoja hivi, siku utafanya mariage, kuna watu watasimamaka waone ndoa yako, waone jinsi utadunda mwa ile voile, na wanasema hakika, kumbe huyu mtu alikuwaka na Mungu. Magharibi ya leo mi nakuja kukutangazia kwamba huu mwezi wa 9 kwako uwe mwezi wa miujiza, uwe mwezi wa kushangaza, uwe mwezi ambao Bwana atakurudishia kila kitu ambacho kilipotea kwa maisha yako, kama ni uzima, kama ni afya, kama ni salama, kama ni vita mbalimbali, Bwana akurudishie kila kitu ambacho kilikupoteaka. Bwana akubariki. Magharibi.